Mtazamaji wa TBC, kama unavyoona hapa studio niko na wageni wangu wanne. Utajiuliza wageni hao wanne ni wakina nani? Wageni hao wanne ni kocha, mlezi, lakini na baba mzazi wa mchezaji ama kinda ambaye ndo anaingia katika soka, Baraka. Anaitwa Baraka Mpanda. Kama unafahamu, aliweza kusafiri kwenda kule Ajax Amsterdam kwa ajili ya kufanya majaribio na majaribio yake yalikwenda vizuri. Tumpongeze mtoto huyo kwa mara kwanza Tanzania anamtoa mtoto kinda mdogo miaka 7 kwenda katika kituo ambacho kinatambulika ulimwenguni. Niwakaribishe sana katika studio za TBC.
Asante.
Kocha, baba, mlezi na mchezaji mwenyewe.
Asante.
Baraka, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Ndio.
Uko safi kabisa?
Ndio.
Unajua soka kweli?
Ndio.
Hebu njoo nionyeshe kidogo hapo unaweza kucheza. Maana umeenda kule Amsterdam Ajax kule umeweza kufanya majaribio. Ulionaje bwana?
Vizuri.
Uliona vizuri? Hukuogopa?
Sijaogopa.
Hujaogopa?
Ndio.
Ulikutana na watoto wengi?
Ndio.
Wengi sana?
Ndio.
Hukuhofia?
Sijaogopa.
Hebu nionyeshe kidogo danadana zako unavyopiga. Ehe. Haya. Njoo ndimo kwa huku bwana. Haya, huyu ni mchezaji Baraka ambaye kama umeweza kumuona alienda kule Amsterdam Ajax akicheza katika kituo ambacho ni cha kuendeleza vipaji na kituo ambacho kinafahamika duniani kote, na ni baraka kabisa kwa mchezaji huyu kufika kule. Lakini mtuambie, ulionaje yale mazoezi kulivyoenda?
Vizuri sana.
Uliona vizuri sana?
Ndio.
Uliwashinda wangapi?
Niwashinda 5.
Watano.
Ndio.
Na wakakwambiaje baada ya kufanya vizuri?
Waliniambia cheza vizuri sana, nikirudi huku nisikize wazazi wangu, nawapongeza sana Ajax na ubalozi nchi ya Tanzania ya ndani ya Netherlands. Nashukuru wazazi wangu, nashukuru anko wangu, nashukuru kaka zangu Ndio.
Wote. Hongera sana. Haya, kakae pale sasa. Haya, huyu ndo mchezaji kinda ambaye aliweza kuchukuliwa hapa kwenda kule Ajax Amsterdam Uholanzi kwa ajili ya majaribio. Nikija sasa kwa baba mzazi Seif, habari ya kazi na habari na hongera.
Salama mtangazaji, nashukuru pia, asante kwa shukrani hizo.
Ilikuwaje mpaka ukapata nafasi ya kumpeleka mtoto katika kituo ambacho ni bora kabisa?
Ya, ni kweli ni safari ndefu kidogo, lakini naomba nizungumze kwa ufupi tu. Ya, kama utakumbuka Baraka miaka 4 iliyopita ndio ambayo tuligundua kwamba ana kipaji kupitia kwa kocha wake ambaye yuko hapa. Ya, kwa hiyo kutokea hapo baada ya kugundua kwamba ana kipaji, mimi kama mzazi nikawa namfuatilia kwa karibu, kwa sababu haikuwa yeye, nilikuwa pamoja na kaka zake ambao sasa hivi hawako hapa nchini. Walikuwa Uingereza na sasa hivi wako nchini Hispania. Kwa hiyo Baraka na kaka zake wawili ambaye ni Jabiri na pamoja na Tariki.
Okay.
Ambayo wao walikuwa kwenye akademi ya kule SPF nchini ya Spain, pale Valencia. Sasa baada ya wao sasa baada ya kugundua vipaji vyao, basi mimi nikawa nafuatilia baada ya kupata maelekezo kutoka kwa wataalamu kwamba hao watoto wana kipaji. Wakati huo Baraka nafikiri alikuwa na miaka 4 almost, wakati ndio tunagundua kipaji chake. Kwa hiyo mimi nikawa namfuatilia kwa karibu kuona maendeleo yake, na mwaka 2019 tuliweza kusafiri naye kwenda nchini Sweden na Norway kwenye mashindano ya Gothia Cup. Yalienda kama ni mtoto kwenda kupata exposure, lakini kaka zake kushirikiana na watoto wengine wa Magnet walikwenda kama wachezaji na naamini walifanya vizuri sana. Kwa hiyo tokea hapo basi mimi nikawa nafuatilia. Kwa hiyo hii safari ya kwenda Netherlands na nina rafiki yangu ambaye yuko kule Hispania, amini kule Netherlands. Yeye ndio alitupa hiyo tip, lakini tip hiyo yeye alitupa baada ya kumfuatia Baraka kupitia mtandao. Kwa sababu utakumbuka Baraka yeye ana account yake ya Instagram ambayo sisi kila ambacho nakifanya hapa tunatupia kule. Kwa hiyo wale wazungu na wale marafiki zangu walimuona kupitia kule. Kwa hiyo baada ya kuona hilo na hasa Shaffih Dauda ndio aliposti video yake na nadhani ilisambaa karibu dunia nzima. Kwa hiyo ndio nikawa napata sasa salamu kupitia hii account ya Instagram. Kwa hiyo baada ya yule rafiki yangu sasa kuona na kujiridhisha, kwa hiyo akanipa tip kwa watu wa Ajax. Kwa hiyo watu wa Ajax walivyoona zile video zake na vitu vingine, basi kwa hiyo ndio tukafanya contact nao ya kuweza kufanya mawasiliano ili huyu aweze sasa Kushiriki kwenye hiyo clinic na ili waweze kumuona physically, kwa sababu video peke yake haitoshi, Ya, kwa hiyo walitaka kumuona physically.
Haiwezi kuridhisha.
Kwa hiyo baada ya kukamilisha taratibu zote zinazotakiwa kwa maana kuapply visa na nini kila kitu, basi kwa hiyo tukapata hiyo nafasi, akaenda ye Baraka pamoja na mjomba wake, kwa sababu mimi nilichelewa kwenda kwa sababu nilikuwa na safari ya kwenda nchini Hispania kuwapeleka wale kaka zake ambao walikuwa wanasoma kule nchini Uingereza. Kwa hiyo mimi baada ya kutoka kule Hispania ndio nikapitia sasa kule Belgium pamoja na Netherlands. Lakini safari nzima toka wamefika, nafikiri mjomba wake atakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kuielezea zaidi.
Tutamuuliza mjomba wake hapo baadaye. Nikija kwa kocha Mkisi. Kocha, kwanza hongera sana kwa kuibua hicho kipaji katika akademi yenu ya Magnet. Pengine tuambie ulivyokigundua hichi kipaji. Cha kwanza ulifikiria nini?
In fact huwa tunasema hatugundui kwa sababu normally huwa tunasema tunatengeneza sometimes. Kwa sababu unapompa mtoto mpira ukaona interest yake anapoanza kucheza, kwa sababu vitu vingi anabidi ajifunze, huwezi ukatokea tu ukawa moja kwa moja unacheza. Na wewe unamwangalia mtoto ile interest yake na wazazi na walimu kwa pamoja wakishirikiana, and then from there mnaweza mkasema sasa mnaanzia wapi kwa mtoto kama Baraka. Kwa kweli alikuja akiwa na nafikiri kwa miaka 4 kasoro. Kwa hiyo tulianza kama tunavyoanza na wenzi. Kwa umri huu mara nyingi tunafundishaga tunasema funny games. Yaani michezo ile ya watoto ambayo wanatakiwa wa enjoy. Lakini huyu alienda mbali zaidi, badala ya kwenda kwenye zile funny games, alienda straight kwenye techniques, especially jinsi ya kupokea mpira, jinsi ya kupiga pasi, jinsi ya kuanza kutumia mguu wa kushoto na mguu wa kulia, maana yake ni right footer huyu. Kwa hiyo sasa hivi anapiga miguu yote ya miwili, ya kushoto na kulia. Lakini vitu vyote ni vitu ambavyo vinaendana na mpangilio wa training ambazo zinafanyika katika kumwendeleza mtoto baada ya kugundua kwamba ana nini. Na yeye mwenyewe ana interest ya kutaka kujua, kwa hiyo hata mwalimu pia anapata ule moyo wa kuendelea kumuendeleza kipaji chake. Kwa hiyo alionyesha tangu akiwa mdogo, wanapenda mpira, kaka zake wanapokuja, kila kitu. Na uzuri wa huyu ni kwamba hakuanza na wale wadogo kabisa. Alianza na wao kidogo kidogo, kwa hiyo akawa anakwenda, kwa hiyo ameadapt vitu vingine ambavyo kama ndio angekuwa Ulaya angejifunza akiwa na miaka 10. Lakini huku sasa hivi anavijua akiwa na miaka 7. Kwa hiyo kuna vitu vingi tu ambavyo mpaka mimi niliogopa, nilikuwa naambia babake kwamba itafikia mahali huyu ataboreka. Atakuwa hapendi kwa sababu tayari vile vitu ambavyo alipaswa kufundishwa akiwa na miaka 10 Amevifanya akiwa na miaka 6, amevifanya akiwa na miaka 5, amevifanya akiwa na miaka 7.
Amevijua.
Kwa hiyo unakuja kukuta ana vitu vingi kuliko hata yule ambaye ametimiza miaka 10 kule Ulaya. Ulaya wenzetu katika age hiyo wanaangalia sana funny games, mtoto anawezaje kucheza na mpira, kuenjoy na wazazi, kufukuzana uwanjani, akitoka anatoka ameenjoy, lakini kwake nafikiri imekuwa tofauti, na ndio maana unaona ameweza kufanya wonders kidogo huko alikokwenda na akaonekana ni mzuri zaidi kuliko wengine, na ni kwa sababu amekwenda over. Mimi nasema ameenda over.
Amezidi kiwango.
Amezidi kiwango.
Naam, Hemedi, tuambie, ambaye wewe ndio ulimpeleka mtoto huko Ajax, mambo yalikuwaje?
Mambo yaenda vizuri kabisa. Na tunashukuru Mungu, kile ambacho tumeenda kule tumekifuata, tulitimiza kwa 100% uzuri kabisa.
Na pengine baada ya kufanya majaribio nini waliwaambia sasa? Ni kwamba pengine tutegemee mtoto ataondoka kwenda katika hicho kituo ama mambo yanakuwaje?
Kwa utaratibu kule unapopitia majaribio, baada ya hapo kunakuwa na maongezi. Meza ya maongezi huwa haichukui muda wa siku 2 au siku moja. Kwa taratibu mazungumzo ni ya muda mrefu kidogo, sababu ni lazima kila kitu kiwe settled vizuri kabisa. Lakini kiujumla mtoto aliperform vizuri kuanzia Uholanzi, ambapo Uholanzi alitembelea almost alipata mialiko zaidi ya 3 kwa nchi ya Uholanzi tu peke yake. Na sehemu zote za mialiko alifanya vizuri, sio vizuri tu, vizuri sana. Na pia alifanikiwa kupata baadhi ya tuzo akiwa kule, ambapo inamaanisha kwamba alijitahidi kadri ya uwezo wake. Alipata unahodha ndani ya siku 2 tu akiwa katika kambi, lakini pia ndani ya wiki 2 kasoro aliweza kupata tuzo 2 ambazo ni kubwa. Moja ni MVP na nyingine ni Skill of the Week. Lakini pia mwisho wa camp alifanikiwa pia kupewa ripoti nzuri. Na ripoti yake almost 98 amescore. Ni ripoti nzuri sana ambayo sidhani kwa umri wake angeweza kupata ripoti kama hiyo. Mimi mwenyewe kwa upande wangu umenishangaza sana.
Yeah, lakini pia tulifanikiwa kuhudhuria baadhi ya trials au unaweza nikasema training, maana sintotaja wale watu ambao wametu invite sababu ya kiutaratibu kidogo. Tulihudhuria sehemu moja panaitwa Viki, sehemu moja panaitwa Rotterdam. Alikuwa amekuwa invited kwa ajili ya kuhudhuria hiyo trial, maana walihitaji pia kumuona physically. Naweza nikasema ana mashabiki sehemu zote mtoto. Ana mashabiki Ulaya, ana mashabiki pia hapa Tanzania. Maanake baada ya kufika kule tulianza kupokea sasa hizi invitations. Na invitations zilikuwa ni nyingi sana kiukweli. Na muda ulikuwa ni mdogo sana. Maanake sisi tulienda kule kwa ajili ya Ajax. Lakini baada ya kufika kule tukakuta sasa invitations zimekuwa ni nyingi sana. Tulikuwa tukitoka pale Amsterdam twende Rotterdam, kutoka Rotterdam twende, kwa hiyo unakuta muda ni mfinyu sana. Na pia hapo hapo tunatakiwa twende nchi nyingine pia ya Belgium kwa ajili ya kuungana na Genk. Kwa hiyo mialiko ilikuwa mingi sana. Na mialiko ilikuwa mingi baada ya mtoto kuanza kutoa tuzo zile na kuanza kuonekana zaidi katika social media. Yeah.
Kwa hiyo hamna chochote walichowaambia mpaka sasa hivi hapo mnaendelea kusubiria?
Mazungumzo yanaendelea. Sasa tuweze kuweka wazi, unajua.
Kwa hiyo amefikia sehemu nzuri tuseme.
Mazungumzo yako sehemu nzuri. Kwa hiyo.
Okay. Nimeona mmekuja na majarida hayo, yanahusu nini?
Hapa kuna ripoti ya mtoto.
Okay.
Lakini pia kuna tuzo ya mtoto. Yeah. Hii unaiona hapa?
Hii ndio ripoti
ya mtoto ambayo ni mwanzo mpaka nyuma.
Hii ripoti ya jinsi ambavyo wameweza kufanya vizuri.
Ndio.
Okay. Haya, hongera kwa Bark, lakini pia tunampa hongera kwa sababu unajua kuna wazazi wengine wanakuwa ni ngumu. Nimeona na hii hapa. Leo ndio picha hizo kwa. Okay. Na hii. Hizi ndio tuzo zake. Okay. MVP inaitwa. Kama unavyoona mtazamaji wa TBC, mtoto ndo alipata huko Ajax katika majaribio yake. Nyingi hizi zote ni za kwake. Kwa hiyo tunampongeza na tunasubiri majibu yakija aweze kufanikiwa kwenda huko kwa ajili ya kuonyesha kipaji chake zaidi. Na baada ya kusikia haya kama mzazi sasa, mipango yako ni nini kwa mtoto?
Ya, ni kweli baada ya kusikia haya kama mzazi, kwanza mimi nimefarijika sana kuona mtoto Baraka umri wake ni mdogo sana, miaka 7, amefanya vitu vikubwa vizuri ambavyo kila mmoja ameona na dunia nzima imeona kila ambacho amekifanya. Kwa hiyo mimi ninachosema, na kwanza namuombea kwa Mungu, Mungu aendelee kumsaidia zaidi aweze kufanya vizuri zaidi, kwa sababu mafanikio yake sio mafanikio yake tu, ni mafanikio ya nchi na taifa kwa ujumla. Mimi nitoe wito tu kwa wadau wote wa Tanzania, serikali itupie jicho la tatu. Ikumbukwe kwamba kama nilivyosema, mimi nina watoto wangu watatu ambao wana vipaji. Wawili wako nchini Hispania na mmoja ndio Baraka.
Kwa tayari umeshaanza kula matunda kule Hispania?
Bado sijaanza kula matunda, bado nina mzigo mkubwa. Kwa hiyo mimi ombi langu kwa serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yangu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama mpenda michezo, mama ambaye anapenda watoto. Mimi kama mzazi nimeonyesha njia. Kwa hiyo naomba anitizame kwa jicho la tatu. Mafanikio yote ambayo yatapatikana katika kupitia watoto wangu ni mafanikio ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo hicho ndio ambacho mimi nakiomba, lakini yote pia mimi bado naamini kuna watoto wengi wa Kitanzania ambao wana vipaji. Wale ambao wanahusika na watoto kama ni wazazi, ni walezi, wajaribu kuwasaidia hawa watoto. Tanzania tuna vipaji vingi sana, lakini pengine hawapiti katika ile misingi ambayo inatakiwa, na ndio pale wenzetu wazungu wanapotuacha. Nimekwenda mimi hizi nchi zote, lakini nimeona wenzetu walivyokuwa na miundombinu kuanzia vifaa, namna ambavyo wanawatrain watoto. Kwa hiyo lazima mtoto afike kule anakotakiwa.
Na watoto wako ambao wako Hispania wana umri gani?
Wa kwanza na miaka 14 na wa pili anayefuata na miaka 12 ambaye ni Tarik Saif.
Tarik
na Jabira na miaka 14. Huyu ndo Baraka ambaye ana miaka 3.
Na timu za taifa wanakuja?
Ya bado hawajapata nafasi ya kuitwa timu za taifa. Nafikiri kwa age yao ilikuwa bado ndogo. Kwa sababu wao walianzia Uingereza, lakini walitokea hapa hapa Tanzania kupitia kituo cha Magnet. Kwa hiyo wameenda Uingereza pale Leicester City, wakatoka miaka miwili mitatu kasoro. Nikasema hapana, ngoja wabadilishe waende Hispania, la pengine kutakuwa bora zaidi.
Okay. Naam, Baraka, tuambie na wewe sasa, umecheza vizuri, umepewa tuzo, unawaambia nini watoto wenzio?
Naambia wazazi wao na nidhamu ndani ya uwanja na nje ya uwanja, wasikize makocha, wasikize wazazi na wacheze vizuri sana. Ndio hilo.
Kwa hiyo wewe unawasikiliza makocha na wazazi.
Ndio.
Na unafuatilia mazoezi. Na darasani vipi? Masomo ya kawaida shuleni?
Vizuri sana.
Nako uko vizuri sana.
Ndio.
Hongera sana. Kocha, naye tuambie sasa kuhusiana na kituo chenu hicho. Mmeanza mnatoa, kumbe umetoa watoto wengine wote wametoka hapo. Pengine hali ikoje kwa vijana wengine?
Magnet Youth Soccer Learning Academy ni kituo ambacho sasa ni kikubwa zaidi katika, naweza kusema katika Tanzania. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu intention yetu ni kutengeneza vijana. Vizuri, hata kaka zake huyo alikuja pale, baba yao alikuwa ananiuliza, bwana watacheza kweli? Nilikuwa namwambia mwanzo kabisa wakati ndio tunaonana, nikamwambia watacheza mpira, usiwe na wasiwasi. Na yote inasababishwa ni kwa sababu makocha ambao wamesoma, wamesomea jinsi ya kukaa na watoto na kufundisha watoto. Mimi mwenyewe ni mkufunzi wa CAF pia TFF na pia ni na lesson A ya diploma A ya CAF. Kwa hiyo na nimesoma Ujerumani, hayo mambo ya kufundisha watoto. Kwa hiyo nina uhakika kabisa yani huko tunakokwenda tutafanya mambo mazuri, lakini tulikuwa tunaiomba tu serikali itupie jicho kama alivyosema Baba Baraka hapa, itupie juu jicho huku chini, kwa sababu ukisema kipaji, mtu anaweza kuwa na kipaji lakini zile basics anazo. Na sisi kazi yetu kubwa ni kwamba kumfanya mtoto, ndio maana unaweza kuona Baraka ameweza kufanya kule, kwa sababu vitu vingi ambavyo tunavifanya Magnet ni vile vitu ambavyo vinafanyika Ulaya. Vitu vingi ukienda utakuja kutata practice trainings zinazofanyika. Wamekuja hapa Celta Vigo walikuja wakawa wanaangalia zile training zetu, wakafanya training, hakuna tofauti. Kwa hiyo ndio maana sisi tunatengeneza watoto ili watakapotoka hapo wakienda huko nje waweze kucope na mazingira ya nje. Kwa hiyo tunategemea sana vijana wetu wengi watatoka, na tungependa watoke wengi zaidi, na wengi kweli wako mtaani ambao pia wakija wakienda katika misingi ambayo inatakiwa. Maana ukisema mtu ana kipaji sana na yeye kama yeye binafsi, tunasema mpira wa Ulaya wenzetu wanatumia brain. Na mpira hata hapa sisi tunapofundisha tunafundisha kwa kutumia vitu vitatu. Sisi ni kama elimu ilivyo darasani na ndivyo mpira ulivyo. Tunatumia vitu vitatu, tunaita nani domain of learning zile tatu, psychomotor, affective pamoja na nani tunasema psychomotor, affective pamoja na cognitive. Kwa hata training zetu zinakwenda humo humo kwamba zinamfikirisha mtoto yeye mwenyewe aweze kutatua matatizo na sio wewe umsaidie Hapana.
mtatulie matatizo. Na baada ya watoto hao kuondoka, pengine wakiingia mkataba, kuna chochote mtapata?
In fact unajua kwa FIFA mpaka mtoto akifikisha miaka 12 kwenda juu, kwa hiyo mnaweza mkafanya hiyo mikataba, lakini kwa kawaida ni kwamba principles zinavyokuwa ni kwamba watoto kama watoto wakiondoka katika umri fulani wakapata timu katika kipindi fulani, mara nyingi wanarudi na lakini awe akiwa above 12 wanarudi kuangalia walilelewa wapi. Kwa wenzetu, kwa sababu wako very systematic, alikolelewa pia at least wanapata percentage fulani ambayo inasaidia katika kuendeleza kituo ili wengine wanaokuja pia waendelee kubebwa pia. Kwa sisi ni matumaini yetu hayo, tunataka tufanye hivyo kama Mungu atatusaidia. Ina maana kwamba tunataka vijana wengi sana zaidi wa Tanzania waweze kutoka na wasibaki hapa, na baadaye wakiweza kutoka ili waweze kusaidia nchi yetu katika nani nyanja za kimataifa na hapa nchini pia.
Naam, nimalizie kwako Hebedi, na wewe ujumbe wako kwa Watanzania ni nini?
Mimi ujumbe wangu ambao ningependa Watanzania wafahamu ni kuhusu kuvipa thamani vipaji vya watoto. Tufocus katika elimu, lakini pia tufocus katika vipaji vya watoto. Kipaji ni muhimu sana, na kama unavyofahamu sasa hivi dunia tunapoelekea ni sehemu tofauti kabisa. Kwa hiyo tuvipe thamani vipaji vya watoto. Haimaanishi kwamba anacheza mpira tu peke yake, bali hata kama ana uwezo wa kufanya boxing, mpe thamani mtoto, afahamu value yake. Ni hayo tu.
Asante sana mtazamaji wa TBC. Naona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kuipongeza timu ya Twiga Stars baada ya kuchukua kombe, akiwa ameandika katika mtandao wake wa kijamii kwamba anaipongeza timu yetu ya taifa ya wanawake Twiga Stars kwa kutoa ubingwa wa mashindano ya COSAFA wanawake 2021. Ubingwa huu unaleta heshima na utatangaza nchi yetu na kutia chachu kwa vijana wetu kushiriki michezo. Naipongeza TFF na wote walioshiriki kuandaa timu yetu ya Twiga Stars. Hiyo ni pongezi kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwapongeza Twiga Stars baada ya kuchukua kombe la COSAFA kule Afrika Kusini kwa kuifunga timu ya Malawi goli 1-0.